E bana, katika pita pita zangu kwenye mitandao nimekutana hichi kitu ambacho naomba ni share na wewe pia, na sababu ni moja kati ya story ambazo pia zinatembea sana. Moja kati ya habari ambazo zinazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na makamu wa rais wa Argentina ambaye anajulikana kama Bi Cristina Fernandez, ambaye unaambia kwamba ameponea sana chupu chupu kuweza kupigwa risasi baada ya bunduki ya mtu ambaye alikuwa amelenga kumuua kukwama. Hii inaonyesha kwenye hii video inaonyesha kabisa kwamba kuna jamaa ambaye alikuwa amedhamiria kumpiga risasi Bi Cristina Fernandez ambaye ndio makamu wa rais wa Argentina, na unaambia kwamba makamu huyo alikuwa ametokea zake mahakamani kuweza kusikiliza kesi ambayo inamkabili na ni kesi ya ufisadi. Sasa akawa amesimama nje ya nyumba yake kwa ajili ya kuweza kuwasalimia watu, na huyu jamaa akajitokeza na bunduki yake akajaribu kufyatua risasi, lakini kama ikakwama. Sasa akaponea chupu chupu kabisa, kwa maana kwamba kama jamaa angefanikiwa kabisa kufyatua risasi, kuna uwezekano right now tungekuwa tunazungumzia mambo mengine tofauti. Unakumbuka hii inakuja miezi kadhaa baada ya Shinzo Abe ambaye ni moja kati ya wanasiasa wa Kongo sana kutoka Japan, alikuwa ndio prime minister ama waziri mkuu wa kule Japan kuweza kupigwa risasi. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu 2022 kule Nara, Japan, ambaye pia aliweza kupitia tukio kama hili hili. Ni assassination, ni assassination kabisa, kwa maana kwamba mtu kuvamiwa na kuweza kupigwa risasi ama kuweza kuuliwa kwenye mazingira ya utata kama haya hapa. Sasa mpaka sasa hivi hajajulikana kitu kikubwa ambacho kilisababisha huyu jamaa kujaribu kufyatua risasi kutaka kumuua makamu wa rais wa Argentina, lakini kulingana na hii video utaona kabisa kwamba ni video ambayo imezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii. What's your take on this, ladies and gentlemen? E bana, drop pale chini pia unaweza kaacha na maoni yako. Mimi hapa najulikana kama Rama K.